Bwana Esma vipi tena?
Ah, sijaelewa. Kanishtua mimi mwenyewe. Unajua mimi nashangaa shangaa. Ah, unajua bana,
Unajua nimeanza na mruzi kwa ishara gani?
kwa sababu umeshangaa. Umeshtuka. Ah, unajua bana nimepita sehemu, ilikuwa ni jana, lakini kwa sababu jana tukupata taarifa, tukuwaletea taarifa tatizo la umeme wa transformer
Tatizo la umeme. Tuko Dar es Salaam vijijini huku.
transformer ilikuwa inagoma kufanya surprise ya umeme.
Yeah.
Kusambaza umeme, transformer ilikuwa imegoma. Sasa unajua jana nilipita sehemu nakuta posti ya kuna mtu kaposti watu wale wa umbea udaku nini, kaweka bonge la X hivi, kaweka X picha ya Esma na Msizwa akiwa na Msizwa, ya ile picha tu ya kawaida tu, walikuwa tu sio kwenye ndoa, ila tu wapo wote wapo kwa pamoja, afu ikawekwa bonge la X kama ile la bomoa, kama ile la bomoa nyumba, umekuwa X wote cha nani, kimetokea nini?
Ndio. Kwenye ndoa pale.
Alafu kwenye caption pale kwa imeandikwa hivi: jamani, nasikia eti hawa watu wameachana, niambieni basi kama kuna ukweli ndani yake, mimi ni furahi. Umeona? Niambieni kama kuna ukweli ndani yake ni furahi.
Ni fly.
Nikasema kuna nini? Ah, mimi alafu nikaangalia ilikuwa ile post sana sana sana.
Mtu ana roho chafu huyo. Huyo ana roho chafu kwanza huyo.
Nikaangalia ile post ilikuwa na masaa kama 4. Nikasema hii uongo tu, kwa sababu unajua ilivuma tena kile kipindi kile cha mwezi mmoja uliopita kwamba wameachana, wamefanyeje, ni kila mtu amemunifollow kwa sababu aliposti picha ya kwamba amemiss Mama Mero, kwamba amemiss Mama Mero si nini kwa Esma kama amechukia si vitu kama hivyo, stories za mtaani. Baadaye tukaja kuona wapo wote watoka supermarket, wapo familia, wako le family, wapo Uncle Shamte, Mama Dangote, Esma na Msizwa. Tukasema watu mbona kwa mtandaoni mnazusha mambo ambayo hayaeleweki? Nikasema tusiyaongelee sana, tusiyachukulie manani, acha yapite nayo haya. Sasa leo tena Esma mwenyewe nimemwona kaposti, alafu akajiposti mdada mmoja akatokelezea akapendeza nini.
Naga na posti mara moja moja sana.
Mara moja moja sana.
Mara nyingi ni vitenge.
Mara moja moja sana. Mara nyingi waga ni kuposti nguo zake nini, siko hapa si Afrikana si anaposti nguo. Sasa akaposti picha yake pia na akasema anauliza swali kwa mashabiki. Eti anauliza swali, kuna nini jamani?
Anasema kuna nini? Kwani kuna habari gani humu?
Anauliza kuna habari gani humu Insta jamani? Ameingia ndani kwa sababu Insta unaingia ndani, unakutana na wazungu, unakutana na wambea, wakolea, wanani, kila mtu Diamond umeona humu Insta.
Okole.
Kwa Insta ni kama vile umetoka nje, ukishaingia ndani utakutana na habari nyingi za duniani wiki hii. Kwa
Kwa anasema kwani kuna habari gani humu?
kuna habari gani humu jamani? Mbona sielewi elewi jamani?
Shabiki mmoja hapa akajitokeza, by the way anaitwa Zanzibar Sweet. Anasema kwamba habari nasikia kwamba umeshaachwa na Msizwa. Hiyo ndo habari.
Mtandaoni wiki hii. Yaani tumeanza Jumatatu, the Blue Monday.
Tunasikia kwamba umeachwa na Msizwa.
Na Msizwa.
Esma Platnumz akasema kwamba niko Eda.
Niko Eda.
Niko Eda.
Okay.
Ikiisha naolewa tena, nyota bado ipo. Alafu raha ya Muislamu ukiachia anakaa kwamba ukiachia anakaa Eda, ndoa nyingine inakuja, basi ni raha mtu.
Mbona pambe jamani?
Narudia tena, anasema niko Eda, ikiisha naolewa tena, nyota bado ipo, alafu raha ya Muislamu ukiachia, yani manake Msizwa umeachia, mwanamke wako anakaa Eda, ndoa nyingine nakuja, basi ni raha. Akiweka vimoji fulani vya pambe.
Pambe laha jamani, laha sio laha.
Oh.
Laha sio laha.
Geni kelele lake kwa heshima yake wewe.
Wewe jamani, hasa mimi hapo nashindwa kulewa, nashindwa kulewa, nashindwa yani nabaki njia panda. Nikienda katikati, nikienda nyuma, nikabaki at the corner, naanza kujiuliza sasa kweli kaachika?
Wanajibizana na mashabiki.
Au kajikamua kuwajibu tu mashabiki zake? Na kama kaachika ni kwa nini lakini? Au ndo yale maneno ya kwamba kwamba yana muda basi? Au ndo maneno lana ya maneno ya petimani wa kuache petiti.
Hakuna mwanaume ambaye anaweza akaishi na Esma tofauti na mimi.
Maneno mazito sana hayo, kwamba hakuna mwanaume anayeweza. Wanamuza kwa nini? Mimi namfahamu yule mwanamke, namfahamu tabia zake, hakuna mwanaume ambaye anaweza kuzivumilia yeyote duniani wiki hii.
Namfahamu tabia za Esma. Hivyo tulikataga.
Nilikataa nikasema sasa huyu jamaa kwa nini aseme hivyo? Unajua nikasema kwamba Unajua kama utajiona kwamba wewe unajua kukea na kuvumilia matatizo ya mtu, basi kuna mtu ambaye yeye ni zaidi ya kuvumilia.
Yupo ambaye anakea zaidi yako.
Nikakataa sana, lakini sasa huenda ikawa ni kweli kaachana au kaamua kuwajibu majibu, kwa sababu tunaona leo watu wamevurugwa, Zari kavurugwa, anajibu watu ovyo hivyo. Endelea tu kuuza vyombo vyako. Mama Dangote kavurugwa huku toka asubuhi anajibu watu ambao mtoto mtu naye kavurugwa. Hebu tuje kwa Diamond kaangalie labda naye kashavurugwa kule. Maana mambo yamezidi kuwa mazito sana sasa hii familia hii. Kwamba nipo eda.
Kwani nini?
Kwani nini?
Jamani, eda kwa wale ambao hawafahamu ni kwamba ukishaachika kutokana na sheria ya Kiislamu, au sio?
Okay.
Ukishaachika kuna muda ambao unatakiwa ukae bila mwanaume.
Okay.
Na vile vile unatakiwa pia uonekane katika mavazi fulani ya kujistiri sana, eh?
Ya kujistiri, ya.
Yako nguo zile nyeusi zile.
Dini zile za unajitanda ushungi nini.
Kwa hiyo endapo utazurura zurura hovyo, huyo tayari unakuwa umevunja eda. Na eda ni miezi kama mitatu.
Miezi mitatu hivi.
Au sio?
Yeah.
Miezi mitatu. Kwa hiyo unakaa ndani nini unatulia. Ndio maana hata kuna shabiki mmoja alishagawahi kumwambia
Shilole.
Shilole kwamba nyie kweli Waislamu kweli.
Shilole, hata miezi mitatu haijaisha unashapata mwanaume mwingine.
Miezi mitatu haijaisha. Umeshapata mwanaume mwingine kweli?
Na ulikuwa unaendelea tu na harakati zako za maisha.
Au kwa vile Shilole alikuwa Mkristo.
Huenda.
Kwa alivyoachana na Uchebe akasema
Lakini ukisharudi kule sheria zile zile, yule Muislamu bado mpaka sasa hivi. Unajua sento na nani jina nani sento jina la Kiislamu. Walirudi kule kule labda kwa sababu misingi, unajua mtu aliyelelewa kwenye dini, aliyeingia na mtu ambaye kazaliwa mle ni tofauti. Mtu anakuta yuko anajua dini deep na mtu anayeingia hivi juu juu, yani ukuta kaingia yeye.
Yes, ndio maana nasema kwamba Shilole labda Yes aliingia.
Okay, kwamba yeye Aliingia.
Sio usema hivyo?
Aliingia yeye, sio hakuzaliwa kule katika dini.
Maana yake ndio maana labda hata alipoachana na Uchebe Akaenda na kupata
Alichukulia tu kawaida. Akaenda na harakati zake zingine. Ndio maana hata mavazi yao ndio hatukumuona nao kabisa, alikuwa busy na naweza hatua. Alikuwa anapiga ile naweza si nini la kina mama nini tupo na mwana tu na harakati zingine, lakini hata Eda hajakaa. Lakini ndio hivyo bana, huyu Esma akaweza kujibu mashabiki zake hivyo.
Pazito Hapa naona comment za watu zimekuwa ni nyingi sana.
sana.
Nyingi mno. Lakini vile vile kuna maswali baadhi pia hapa ya watu. Kama huyu hapa anamwambia kwamba ila bora ulivyoachika, maana ulikuwa umepooza kama mkojo wa punda. Esma akaja akamwambia kwamba sasa ulitaka ndoa yangu iwe midomoni kama matangazo ya vifo.
Haya ni majibu konki. Konki, konki on fire.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba ndoa imedai, kwamba anasema kwamba ndoa imevunjika. Esma Platnumz akaja akasema kwamba imedai in peace.
Majibu papo kwa papo, majibu ya bungeni yani.
Mwingine anasema kwamba nasikia una ujauzito. Akasema pole mke mkubwa, yupo Bongo, tutakuwa tumeachwa wote. Huyu naona amemjibu nani huyu? Amemjibu mtu mwingine.
Huyo.
Au sio?
Yeah.
Wacha tuangalie hapo. Amesema kwamba nasikia una ujauzito. Esma akaja akasema kwamba basi vizuri, nitakuwa natafuta mtoto wa kiume. Wewe unasemaje? Huyu mwingine anamwambia kwamba anamwambiaje huyu? Ngoja tuwasomee hapa. Huyu mwingine wapi ameandika sasa hili jibu ni la nani?
Ataka kufuta huyo.
Jibu ni la nani? Au mfuta comment au sio?
Nahisi.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba mbona umezeeka ghafla? Esma Platnumz akasema nina stress.
Ma stress mengi kibao.
Sasa kwamba habari ni kwamba umeachika ndo tunayojua hapa mjini. Esma Platnumz akaja akasema kwamba kwani mi wa kwanza Kuachika.
kuachika? Mbona kawaida sana.
Mwingine anasema kwamba habari ni kwamba bado unamwaza Peti, ukilala unaota na kumtaja jina lake. Akasema kwamba that pet mdogo si mdogo ni naye. Anasema kwamba the petiti mdogo si mdogo ni naye, nikimwaza na mkumbatia baby titi.
Mdogo, si
Baby
Baby T taraji manake.
Manake huyo alikuwa lakini alikuwa anamaanisha kwamba mimi sinaye petiti mdogo.
Petiti mdogo anaye. Mdogo ya.
So nikimwaza Tia.
anamkumbatia mwanaye. Okay.
Kuna sasa kwamba na mume umemroga eti. Akasema kwamba atakuwa ameteka, kwamba atakuwa ameteka. Maana gani?
Ametaka yani.
Atakuwa kwamba ametaka ni mroge. Si unajua tena. Si tunaruka na ungo.
Leo sema kama kujibu watu.
Ndoa haipo tena.
Okay.
Akasema kwamba imeenda wapi jamani? Hayo ni majibu ya Esma Platnumz.
Tukutane tena kwenye posti nyingine, tuendelee kuwasomea vituko vya